Zangu wakuza mitaala kuzingatia mafunzo haya kwa umakini wakati mnaandaa au kuboresha mitaala ya chuo. Ninafahamu mmepitishwa na kujadili mada nyingi, ikiwa ni pamoja matarajio ya chuo, matarajio ya wizara na matarajio ya Benki ya Dunia. Kwenye zoezi hili mmejadili pia namna ya kutumia tafiti za tracer studies, market surveys kwenye kuboresha mitaala. Tukubaliane kabisa, haki ya elimu ilikuwa nasema watoto nao wachangie kujifunza na kuchangia nini kifundishwe, lakini tusidanganyane, wote tulianza darasa la kwanza tujui kitu, eh? Sawa. Yule mwalimu pengine labda hakuwa na akili kama sisi, alitoa gizani, eh? Tumefika mbali kweli na kumzidi, sawa, lakini alikuwa anafanya kazi kwa syllabus iliyotengenezwa na watu wengine na ikatolewa kama mwongozo wa kufuata. Unaweza kuboreshwa, lakini uboreshwe na wataalamu pia wakishiriki. Otherwise kumpatia mtoto amue, si anaweza kukataa hata kusoma table. Eti jamani. Tunasanifiwa hata kwenye mitandao eti unamkaririsha mtoto samaki. Ni kumpotezea muda. Sijui kama ni kweli. Wenzangu wa VETA tulikuwa tunakariri mifupa. Unakariri mifupa yote na kuitofautisha wa ng'ombe na wa nguruwe, wa ng'ombe na wa kuku na wa nani. Sawa, inaudhi. Lakini nafikiri ni kitu cha muhimu sana. Kitakachobakia pale ndio kinachokutengeneza wewe. Ni kigumu wakati unaanza, lakini kilikuwa set with a purpose. Kwa hiyo vile vile tu respect na mawazo ya zamani na vitu tulivyovikuta, japokuwa tunakwenda kuboresha. Kwa nafasi yangu kama mratibu mkuu wa mradi, natarajia kuona washirika wa mafunzo haya mnakuwa chachu katika kuboresha mitaala yetu. Hakikisheni mnafanya kazi kuzingatia deadline tulizojiwekea bila kuharibu ubora wa mitaala. Huyu bwana alitaka kukwepa swala la deadline, lakini deadline lazima iwepo tu. Otherwise tutaendelea endlessly. Ninatambua kwamba watumishi wote mliopo hapa mna majukumu mengi ya kiofisi, lakini mafunzo yalikuwa ni muhimu kwenu, hasa ili chuo kipate mitaala ambayo imeboreshwa. Ninawaasa mtumie mafunzo haya kupata kuboresha uboreshaji na uandaaji wa mitaala yote kwa kuzingatia mahitaji ya soko. Nafikiri hapa isiwe mwisho. Kama kuna kitu hakikukaa sawa sawa, nafikiri hakuna ubaya kurudi kwa Dr. Prof Sakila kupata dozi ndogo, hata kupata ushahara na ushauri katika department level. Kwa sababu tulichokipata hapa leo najua ni 5% tu. Kwa hiyo bado kuna portion kubwa ambayo tunahitaji kuja kuiendeleza. Mwisho, kabla sijahitimisha, napenda kutoa shukrani zangu kwa Benki ya Dunia kwa uwezeshaji wa zoezi hili, wawezeshaji wote wa ndani, kamati ya maandalizi ya mafunzo haya, na kuwashukuru wote kukubali kuja kwenu na kuwa dedicated, kwa sababu namba haijapungua nikiangalia siku ya kwanza mpaka leo. Aidha, natoa tena shukrani za dhati kwa washiriki wote wa mafunzo haya kwa mwitikio mzuri. Naomba mliojifunza mkayafanyie kazi. Mwalimu Nyerere alisema it can be done, play your part. Sawa? Alisema somesha wengi, humo humo utapata wazuri. Tunaweza kuwa tunaingia katika stage hiyo kiasi fulani, lakini taking lesson from the past, tujaribu kuavoid sana kwenda katika masuala ambayo labda itakuja kucompromise sana the quality. Kwa hiyo naomba tuichukue hii as a challenge kwamba tunakwenda katika kiasi fulani kuwa na mass education. Nashukuru Benki ya Dunia imetusaidia kuongeza infrastructure na kusomesha na watu wengine. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sisi kwenda katika ile wanasema running while they are walking. Najua ni ngumu, lakini bado nafasi tunayo. Mbungu utanisaidia. Is facilitation an issue? Maana naona Beda wakati anaongea pale kwa anamwangalia jamani, alafu baadaye nikaona facilitation ipo. Je, ni ya kutosha? I believe hela huwa haitoshi. Sawa? Hela huwa haitoshi, lakini facilitation ipo. Tusiweke levels juu sana kwamba kuna bilioni 72 tukafikiri kwamba itasolve matatizo yote hadi ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo facilitation ipo in a reasonable manner na tutajitahidi iwezekanavyo itoke kwa wakati. Sawa? Na hela so far nafikiri hii imeshazidi field practical kwa vocha ninazopitisha pale ofisini. Najua field practical pitisha nyingi sana hasa za karujia.
Ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Natamka sasa mafunzo haya siku 3 ya kujenga uwezo wa kuboresha mitaala kwa wakuza mitaala wetu yamefungwa rasmi.